Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini.
Serikali inatambua na kuthamini mchango waliotoa viongozi wastaafu wa kitaifa katika kuweka misingi imara ya ujenzi wa mradi wa kufua umeme kwa nguvu za maji wa Julius Nyerere maarufu kama Julius Nyerere Hydropower Project na wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR ambayo ikikamilika itakuwa ni chachu ya maendeleo katika sekta ya nishati, kilimo, biashara, usafirishaji, miundombinu na uchumi kwa ujumla. Kwa kutambua mchango wa viongozi hao wastaafu wa kitaifa katika miradi hiyo ya kimkakati, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iliandaa ziara ya viongozi hao kutembelea mradi wa kufua umeme kwa nguvu za maji wa Julius Nyerere na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ili waone jitihada walizozianzisha mahali zilipofikia, ikiwa ni pamoja na kujionea hatua ambayo serikali imefikia katika ujenzi wa miradi hiyo ya kimkakati. Ziara ya waheshimiwa marais na mawaziri wakuu hao wastaafu inaanzia wilayani Rufiji. Viongozi wa serikali wanawapokea eneo ambalo mradi wa kufua umeme kwa nguvu za maji wa Julius Nyerere alimaarufu kama Julius Nyerere Hydropower Project unaendelea kujengwa na serikali. Mara baada ya kuwasili, viongozi hao wastaafu wa kitaifa wanatembelea maeneo mbalimbali ya mradi huo ili kujiridhisha na kujionea hatua iliyofikiwa na serikali katika ujenzi wa mradi huo mkubwa wa kimkakati. Hakika viongozi hao wanaguswa mioyo yao kwa hatua nzuri iliyofikiwa katika ujenzi wa mradi huo wa kufua umeme kwa nguvu za maji wa Julius Nyerere. Naam, Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ana lipi la kusema kuhusiana na kazi nzuri ya usimamizi iliyofanywa na wataalamu wa Kitanzania?
Kinachonistaajabisha ni kwa mwanadamu kuweza kufanya haya mliyofanya nyie vijana wetu. Kwa hivyo sisi wazee wenu kukusomesheni mkafika hadi hii, kwa kweli sio tu kupongezeni nyie tu peke yenu, na sisi tujipongeze. Ni jambo la ajabu sana. Nimepata sijui niwete ni mwamko au ni kitu gani, lakini nimeona jambo lilofanywa ni zuri sana, na hili ni matokeo ya usomi.
Rais mstaafu wa awamu ya nne Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete hakusita kutoa pongezi kwa wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine katika ujenzi wa mradi huo.
Ni kazi inayostahili pongezi. Kwanza pongezi kwa wale waliohusika na kudesign huu mradi. Pongezi kwa wakandarasi, maana kuna mtu anayechora halafu kuna mtu anayejenga ambaye kwanza yule aliyechora wala hayupo. Kwa hiyo pongezi kubwa kwa wakandarasi, lakini pongezi kubwa kwa wasimamizi wa mradi. Yuko wapi yule engineer yule? Bwana anafanya kazi nzuri, amesimamia vizuri, mradi unakwenda vizuri, utekelezaji ni mzuri.
Mheshimiwa Kikwete anazungumziaje jitihada na mchango wa Rais wa awamu ya tano hayati Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli na mrithi wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan?
Pongezi kubwa sana kwa Rais Magufuli kwa ujasiri wa kwamba tutaweza kujenga bwawa hili, na pongeza za Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu amepokea, lakini bado ikiwa katika hatua ndogo sana, na sehemu kubwa anatakiwa kumalizia. Mapesa yanayotakiwa ni mengi, natakiwa trilioni 6 zilizotumika mpaka sasa ni trilioni 2.9 tu. Maana yake trilioni 2 lazima azitafute Rais Samia Suluhu Hassan, naye amesema kwamba atazitafuta ili bwawa hili likamilike, umeme uzalishwe. Kwa hiyo nasema wote hao viongozi wetu hawa tuwapongeze sana.
Je, wajua ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhusiana na azima yake ya kujenga mradi huo wa kufua umeme kwa nguvu za maji? Hapa Mheshimiwa Kikwete anaiweka wazi ndoto hiyo ya mwasisi wa taifa hili.
Hii ndoto ambayo alikuwa nayo Mwalimu Nyerere toka kwenye miaka ya 70 kujenga bwawa hili, kuzalisha umeme, Kujenga bwawa kubwa litakuwa na shughuli ya utalii. Kujenga bwawa hili ili kupunguza mafuriko chini ya mto Rufiji na kuweza kumwagilia. Maana wakati ule makadirio yalikuwa kwamba tukiweza kuzuia mafuriko kwenye mto Rufiji na tukafanya kilimo cha kumwagilia, watu milioni 20 wanaweza kulishwa na bwawa hii na eneo hili la mto Rufiji tu, tukizuia haya mafuriko.
Kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Mheshimiwa Kikwete kwa kutambua hilo, anatoa wito gani kwa wadau wa kilimo kutumia ipasavyo fursa ya uwepo wa mradi huo?
Wale watu wa kilimo nao sasa waanze kujipanga juu ya kuitumia fursa hii kwa ajili ya irrigation huko Lower Rufiji. Bahati nzuri naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi ndio mbunge wa huko chini Rufiji huko.
Ni wazi kuwa Watanzania wanapaswa kujisikia fahari. Maneno hayo yenye chembe chembe za uzalendo yanasemwa na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa John Samuel Malecela, na hapa anaeleza sababu ya Watanzania kujisikia fahari.
Ni mradi ambao unaendeshwa kwa fedha zetu sisi wenyewe. Hiki kiwe ni kitu cha kwanza cha kujivunia. Kitu cha pili ni kwamba wasimamizi wa utekelezaji wa mradi huu ni wazalendo, yaani wananchi, na hicho ni cha pili cha kujivunia.
Je, tangu taifa lipate uhuru limewahi kujenga mradi mkubwa wa kufua umeme kwa nguvu za maji kama huu wa Julius Nyerere? Jibu la swali hilo analitoa Mheshimiwa John Samuel Malecela.
Tangu uhuru hatujapata kutekeleza mradi mkubwa kama huu. Kwa hiyo tujivunie mradi huu na Mungu aendelee kuwapa wote wanaohusika na ujenzi afya njema na maisha marefu ili watukamilishie mradi huu.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Usemi huu maarufu umejidhihirisha kupitia kwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Cleopa David Msuya, ambaye amewapongeza watendaji wa Wizara ya Nishati kwa uwajibikaji wao.
Ni watu ambao wamejitolea na watu ambao wanajiamini na watu ambao wanathubutu. Kutokana na mradi huu tutakuwa na timu ambayo inaweza kukabiliana na miradi mingine mahali pengine hapa nchini kwetu. Ni mfano mzuri wa kujenga uwezo ndani ya taifa letu.
Uwepo wa mradi ni jambo moja na faida ya mradi ni jambo jingine. Hapa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda, licha ya kutoa pongezi kwa Wizara ya Nishati, anatumia fursa hiyo kutoa wito kwa Watanzania kuutumia vizuri mradi huo ili kukamilisha ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kipekee nataka nishukuru Wizara ya Nishati kwa usimamizi mzuri wa mradi huu mkubwa. Sasa wameshafikia karibu asilimia 54, na kiasi kilichobaki mpaka mwaka kesho mwezi wa 6 tutakuwa tumekamilisha na mradi huu ukakabidhiwa serikalini. Kwa mimi ninachoweza kuwaomba kwanza Watanzania ni kujaribu kwa nguvu zetu zote au kujitahidi kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba mradi huu tunautumia vizuri, kwa sababu tutakuwa na fursa nyingi sana. Na moja, kama alivyosema viongozi waliotangulia, ni ndoto ya muda mrefu ya namna ya kutumia maji yatakayokuwa yanatiririka baada ya kuwa tumezalisha umeme kwenda kwenye bahari. Sasa kama tutakuwa tumefaulu kudhibiti mafuriko yale, naamini kabisa tija kwenye kilimo itaongezeka.
Akiwa ndiye mwenye dhamana ya usimamizi wa nidhamu ya utendaji kazi ya watendaji wote waliopewa dhamana ya kusimamia ujenzi wa miradi ya serikali, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa anatoa wito na onyo kwa wasimamizi wa miradi yote nchini.
Kwa hiyo niwaombe wasimamizi wa miradi hii kuhakikisha kwamba miradi hii inasimamiwa vizuri kwa thamani ya fedha, lakini pia kujiepusha na mambo ambayo yanaweza kukwamisha miradi hii. Atakayejaribu kukwamisha miradi hii, basi hatutakuwa na msamaha kwenye eneo hilo. Ni lazima miradi hii yote miwili mikubwa ya kimkakati, mradi wetu wa Rufiji, lakini pia mradi wa SGR na miradi mingine ya kimkakati, ni lazima ikamilike kwa wakati, kwa namna iliyokusudiwa.
Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana azima gani kwenye ujenzi wa miradi ya serikali? Hapa Mheshimiwa Mchengerwa anaeleza kinaga ubaga juu ya azima hiyo ya Mheshimiwa Rais.
Rais wa awamu ya sita anataka mradi huu ukamilike kufika mwakani. Lazima tuzindue mradi huu. Lakini pia na miradi mingine ya kimkakati ni lazima ikamilike kwa wakati, kwa namna ile ile ambayo imekusudiwa na viongozi wetu wa kitaifa.
Ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulilipa. Usemi huu unajidhihirisha kwa msemaji mkuu wa serikali Bwana Gerson Msigwa, ambaye amewaahidi na kuhakikishia Watanzania kuwa miradi yote mikubwa ya kimkakati itakamilika kwa wakati.
Watanzania wawe na uhakika kwamba miradi hii mikubwa ya kimkakati kama ambavyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliahidi, utekelezaji wake unaendelea vizuri. Ameahidi kwamba atakamilisha. Huu wa umeme unakamilika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2022. Halikadhalika na SGR hivyo hivyo kwenye reli itakamilika kwa muda uliopangwa na maendeleo ni mazuri.
Msemaji huyo wa serikali hakusita kueleza mchango wa viongozi wastaafu wa kitaifa katika ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati.
Viongozi hawa kwa nyakati tofauti wakati wa uongozi wao walishiriki kwa kiasi kikubwa kuhakikisha miradi hii mikubwa ya kimkakati inayotekelezwa kwenye nchi yetu inafanyika. Kwa hivyo serikali leo iliona ni vema wakapata nafasi ya kuona maendeleo ya mradi huu mkubwa wa uzalishaji wa umeme katika mto Rufiji ambao unaitwa Julius Nyerere Hydroelectric Power. Yaani tunazalisha hapa megawatts 2115 za umeme kama ambavyo mmeelezwa. Kwanza kujua maendeleo, hatua ambayo imefikiwa mpaka sasa asilimia 54.3, lakini pili serikali ikiwa imefanya malipo kwa asilimia 100 kulingana na zile hati ambazo mkandarasi anazitoa.
Hapa Bwana Gerson Msigwa anaeleza furaha walioipata viongozi hao wastaafu wa kitaifa na ni kwa nini wamefurahi baada ya kujionea maendeleo ya mradi huo wa kufua umeme wa Mwalimu Nyerere.
Marais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu wamefurahishwa na hatua ambayo wameiona leo. Ni mradi ambao umezungumzwa kwa miaka mingi sana, uliasisiwa tangu enzi ya awamu ya kwanza ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kufikia hatua ya leo tukiwa tunazidi nusu ya utekelezaji wa mradi, ni jambo ambalo limekuwa na faraja kubwa kwa waheshimiwa marais wastaafu na mawaziri wakuu wastaafu.
Ni siku nyingine tena viongozi hao wastaafu wa kitaifa wanaendelea na ziara ya kutembelea mradi mwingine wa kimkakati wa reli ya kisasa alimaarufu kama SGR, na kamera yetu inakuangazia wilayani Kilosa ambapo viongozi hao wanawasili na kupewa maelezo kuhusu andaki lenye urefu wa kilomita 1 ambalo reli hiyo ya kisasa imepita, na baadaye wanaingia ndani ya andaki hilo ili kujionea namna reli hiyo ilivyojengwa kwa umahiri na kiwango bora. Hakika viongozi hao wastaafu wanavutiwa na ubora wa reli hiyo ya kisasa na hatimaye kushawishika kutumia usafiri wa treni kurejea jijini Dar es Salaam. Bila shaka baadhi ya watendaji wa serikali na waandishi wa habari wananufaika na uamuzi na kuandika historia kuwa Watanzania wa kwanza kufaidi matunda ya reli hiyo ya kisasa wakiwa na viongozi hao wastaafu wa kitaifa. Akifurahia kusafiri kupitia reli hiyo ya kisasa, Rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi anatoa pongezi kwa watendaji wote waliofanikisha ujenzi wa reli hiyo.
Vijana wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kwa kuchangamka, inaonyesha dhahiri wamefurahi. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kukushukuruni nyinyi.
Je, wataka kujua mtazamo wa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuhusiana na kazi iliyofanywa katika ujenzi wa mradi huo wa reli ya kisasa?
Kwa kazi kwa kweli ni nzuri, inavutia. Lakini pia jambo la faraja tu ni kwamba tunapata reli ya kisasa zaidi, reli ambayo itakuwa na uwezo mkubwa wa kubeba mizigo mingi, ya kubeba abiria walio wengi. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kushukuru kwa wale wote waliobuni wazo la kuwa na reli ya namna hii, lakini kubwa zaidi kwa wale ambao waliothubutu kuchukua hatua za ujenzi wake.
Viongozi wetu wamekuwa ni mfano wa viongozi bora wenye ndoto nzuri na nia njema kwa taifa letu. Hapa Mheshimiwa Kikwete anaeleza ni kiongozi yupi alikuwa na ndoto ya taifa letu kujenga reli hiyo ya kisasa.
Wazo hili hasa utalifuatilia ni la Mzee Mkapa, kuanza kuzungumza juu ya kujenga reli kutoka Dar es Salaam, Isaka kufika mpaka Kigali. Lakini baadaye Ndio ikaingia tawi hilo la kwenda Isaka Mwanza, tawi la Tabora, Tabora Kigoma, Kaliua Kalema. Kwa nadhani wazo ambalo ile ndoto ambayo alikuwa nayo Mzee Mkapa ya kuwa na reli hii, ndoto aliyokuwa nayo viongozi wa Afrika Mashariki wa kuwa na reli hii, na sasa sisi kwetu imekuwa ni dhahika, kwamba dhahika ipo reli hiyo.
Mheshimiwa Kikwete ni mchumi mbobezi na hapa anatoa tafsiri sahihi ya kiuchumi kuhusiana na ujenzi wa reli hiyo ya kisasa.
Unajua swala kubwa ni uwekezaji. Gharama ni kubwa, lakini gharama hii ni kitu ambacho huwekezi kwenye kitu kinachopita, maana hii sio perishable, ni kitu ambacho kitakuwepo kwa miaka mingi ijayo. Reli hii ya kati tumeona pale imeanza kujengwa 1905 na ipo mpaka leo. Kwa hiyo naamini kwamba faida yake kubwa ni kuwa kama mizigo itakuwa inasafirishwa mingi, maana treni inaweza kufungwa hapa, inafungwa treni ya urefu wa kilomita 1 mpaka kilomita 2. Mabehewa hayo ni mabehewa mangapi? Lakini kwa sababu inakwenda kwa kasi, ile turnaround ya treni inakuwa ni fupi zaidi. Kwa maana treni kwa sasa hivi kwa treni ya reli ya kati unachukua siku ngapi kufika Mwanza? 3?
Siku 3 mpaka siku 4.
Unafika siku 3. Lakini hii unachukua siku moja. Ndani ya masaa 18, 24 umeshafika Mwanza, na ukifika unageuza. Wakati hii treni hii inageuza, huyu mwingine bado labda ndio yuko Tabora anaelekea Mwanza. Kwa turnaround inapokuwa ni ya fupi zaidi, ndio unavyoongeza kasi ya kukua uchumi, maana hapo ndipo mnapokuza uchumi. Watu watakuwa wanasafiri kwa wingi zaidi, lakini watu wale wanaosafiri watachukua muda mfupi zaidi sasa kufika huko wanakokwenda. Awe anakwenda Dar es Salaam anachukua muda mfupi zaidi, anafanya shughuli zake, anageuza kurudi kuendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina manufaa makubwa kwa uchumi.
Sanjari na hayo, Mheshimiwa Kikwete anatoa pongezi kwa watendaji na viongozi wakuu wa nchi waliothubutu kuanza ujenzi wa mradi huo wa reli ya kisasa.
Kwa hiyo nimalizie tu kwamba kutoa shukrani kama nilivyoanza kwa waliosanifu, wajenzi, wasimamizi, lakini shukrani kubwa zaidi kwa Rais Magufuli, Mungu amrehemu, kwa uamuzi wake wa kijasiri wa kuanza ujenzi wa reli hii, lakini bahati mbaya Mwenyezi Mungu kamchukua kabla haijafika mwisho, na bahati nzuri rais wetu aliyechukua madaraka baada yake, Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kuendelea kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na mahitaji yote yanayotakiwa mpaka sasa hivi yanapatikana. Amethibitisha watu wa shirika la reli. Kwa hiyo nitoe shukrani tu kwa aliyeanzisha mradi huu kwa utekelezaji, lakini huyu ambaye anauendeleza mradi huu tumtakie kila laheri, ili dhamira yake njema hiyo iweze kufika hatima iliyokusudiwa na reli ikapatikana na manufaa yaliyokusudiwa yaweze kupatikana kwa wananchi wa Tanzania.
Naye Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda anaeleza faida ya uwepo wa reli hiyo ya kisasa katika sekta ya usafirishaji hapa nchini.
Reli kwa upande mwingine, kwa kiwango ambacho tumeelezwa leo, itakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kubeba mizigo mingi mizito kutoka upande mmoja kwenda mahali pengine, kitu ambacho kinatupunguzia sana matumizi ya barabara. Kwa hiyo reli itakuwa ni rahisi zaidi, nafuu zaidi, na kwa hiyo tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kusambaza bidhaa zetu kwa gharama nafuu. Lakini kwa upande mwingine, of course, itakuwa ni tuna treni ya abiria vile vile ambayo nayo itatupunguzia muda wa mtu kusafiri kutoka Dar es Salaam kwenda kwa mfano Mwanza au kwenda Kigoma. Unachukua muda mfupi zaidi, na kwa hiyo inakuwezesha kufanya mambo yako vizuri zaidi.
Mara baada ya viongozi hao wastaafu wa kitaifa kuhitimisha ziara ya kutembelea miradi mikubwa ya kimkakati, waziri anayemsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kusimamia utumishi wa umma na utawala bora, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, anaeleza azma ya Mheshimiwa Rais ya kuandaa ziara hiyo ya viongozi wastaafu wa kitaifa.
Na ndio maana Mheshimiwa Rais aliona ni muhimu wao wakaja wakaona kazi inayofanywa ili wajiridhishe kwamba yale waliokusudia nyakati zao yamefanyiwa kazi vizuri. Na tunamshukuru Mungu kwamba miradi yote miwili hii mikubwa ya kimkakati tuliyotembelea siku ya leo na siku ya jana ina mafanikio makubwa sana. Na tumejionea mafanikio mazuri na wenyewe wamefurahi kuona kwamba mawazo yao ambao walianzisha nyakati zao yameweza kufanyiwa kazi vizuri na serikali ya awamu ya 5, na sasa serikali ya awamu ya 6 inaendeleza yale ambayo yalikusudiwa kufanyika na wao wenyewe. Mipango ya maendeleo huanza mbali, haianzi leo wala jana. Kwa hiyo harakati zote hizi za mafanikio za SGR na mradi wetu wa Rufiji zilianza nyakati za serikali zote zilizopita. Kwa hiyo ni mchango wao mkubwa katika taifa hili.
Hapa Mheshimiwa Mchengerwa anatoa ufafanuzi wa sababu ya ofisi yake kuhusika na usimamizi wa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inatekelezwa na serikali.
Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inahusika moja kwa moja na usimamizi wa miradi mikubwa ya kimkakati. Na Mheshimiwa Rais ametuagiza kwamba miradi hii ya kimkakati ni lazima ikamilike kwa wakati kama ambavyo uliokusudiwa. Kwa mradi wa Rufiji wa umeme, kuanzia mwezi Novemba tutaanza kuhifadhi maji, na matarajio yetu ni kwamba mwaka 2022 mradi wa Rufiji uanze kufanya kazi. Halikadhalika kwa mradi hii ya SGR ambayo inasimamiwa moja kwa moja pia na ofisi ya Rais, malengo yaliyokusudiwa ni lazima yakamiliki. Hakutakuwa na nyongeza ya muda. Kwa hiyo ni vyema wale wote wanaohusika na wizara hizi, wale wote watendaji, ni vyema wakajipanga vyema. Agizo la Mheshimiwa Rais ni kwamba miradi hii ya kimkakati ni lazima ikamilike kwa wakati uliokusudiwa.
Jambo lolote jema linalofanywa na serikali kwa manufaa ya taifa hujenga matumaini makubwa kwa wananchi. Hapa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC anaeleza ni nini Watanzania wategemee baada ya kukamilika kwa ujenzi wa reli hiyo.
Kwa Watanzania wategemee reli bora zaidi, kwa maana ya kwamba kwa kiwango tunasema reli yetu inatumia umeme, inaenda mwendo mkali zaidi, lakini reli ambayo ni mchanganyiko kwa maana ya abiria na mizigo, ambao kwa Afrika actually ndio reli pekee. Ukiangalia sasa hivi kwa vipande hivi vitatu tunavyojenga sasa hivi, tunajenga zaidi ya kilomita 1136. Nchi nyingi unakuta reli ndefu ni kilomita 300. Kwa South Africa wana kilomita 80. Kwa hiyo ni reli ndefu sana kwa maana ya urefu, lakini kwa kasi na kiwango ambacho tunachojenga. Kwa hiyo Watanzania wategemee reli bora zaidi, na tuna imani kama tulivyojiwekea muda wetu kuanzia Pugu mpaka Morogoro tutakuwa tumeshaunganisha by end of August, yani mwishoni mwezi wa 8, lakini mwishoni mwezi wa 11 tutakuwa tunaweza sasa kuunganisha kutoka hapa tulipo ground zero station ya Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na wakati huo mwishoni mwezi wa 8 kuanzia Pugu mpaka Morogoro hata umeme tutakuwa tumeshaanza tumeunganisha kwenye station zetu zote substation. Kwa hiyo ndio maendeleo ambayo ambao mmeweza kuyaona nyinyi wenyewe.
Bila shaka umeshuhudia ziara ya maraisi na mawaziri wakuu wastaafu walivyotembelea mradi wa kufua umeme kwa nguvu za maji wa Julius Nyerere na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, na umejionea na ushuhuda wa namna walivyoridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa miradi hiyo ya kimkakati. Hivyo basi, kila Mtanzania kwa nafasi aliyonayo anao wajibu wa kuhakikisha miradi hiyo inatumika vema na inalindwa ili iweze kulinufaisha taifa kiuchumi kama ambavyo serikali imekusudia. Kwa niaba ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, nashukuru kwa kufuatilia makala hii iliyoandaliwa na Kitengo cha Mawasiliano Serikalini, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi ya taarifa za serikali ndiyo nguzo imara ya mafanikio yetu.
Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora katika utumishi wa umma nchini Tanzania. Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri. Hongera Katibu Mkuu wa Utumishi na Naibu Katibu.